Mike Mbuvi Sonko amekuwa gavana wa pili nchini kutimuliwa madarakani baada ya bunge la seneti kupitisha mswada wa kumwondoa usiku wa Alhamisi. Je, kuanzia leo Sonko atafuata mkondo upi? George Maringa anatathmini zaidi.
Tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2017 katika bustani ya Uhuru, Mike Mbuvi Sonko aliapishwa kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Nairobi. Hapa Sonko akiahidi kupambana na watu waliosema walikuwa vikwazo kwa maendeleo ya jiji la Nairobi.
I've never made a promise that I never kept. And this day, I wish to give you my personal assurance. Nairobi will never be the same again from today.
Mashua yake hata hivyo ilianza kuyumbayumba na katika utawala wake akapata marafiki na maadui kwa kiwango sawia. Maji yalizidi unga baada ya bunge la kaunti ya Nairobi kupitisha mswada wa kumuondoa madarakani. Mswada huo ulifika katika bunge la seneti na kujadiliwa na maseneta wakapiga kura kumtimua Sonko. Usiku wa Alhamisi ukatamatisha utawala wa Mike Sonko aliyehudumu kwenye wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Nairobi kwa miaka 3, miezi 3 na siku 28. Kulingana na msemaji wa Sonko Ben Mulwa, Sonko bado hajatangaza hatua mpya atakayochukua.
He respects the decision of the Senate. He knows there were very glaring illegalities that were committed at the Assembly and also at the Senate. So if he makes a decision to pursue that, then he will definitely communicate on the same.
Iwapo Sonko atawasilisha kesi mahakamani kupinga kutimuliwa kwake, wakili wa bunge la kaunti Ndegwa Njiru amesema wako tayari kupambana ipasavyo.
Let them bring it on. Let them bring it on. We have the facts and the law on our sides. So we are not afraid of anything. And the courts are there. They have attempted to go to court. They have failed.
Ferdinand Waititu na Mike Sonko ndio magavana ambao kufikia sasa wametimuliwa na bunge la seneti. Mmiliki rasmi wa afisi hiyo bado hajakula kiapo, huku wakazi wa kaunti ya Nairobi na Wakenya kwa jumla wakisubiri kuona hatua ambazo Mike Mbuvi Sonko atachukua katika siku za usoni. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Wizara ya Afya inasema kuwa